Taasisi ya Haki ya Wasanii Tanzania TARO ikiongozwa na Mkurugenzi wa Utawala Wakili Joshua Msambila imekutana na Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria pamoja na Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo na kufanya kikao cha kuwasilisha mapendekezo ya wadau juu ya haki ya wapiga picha pamoja na watengenezaji maudhui mtandaoni.
Swala la kwanza ni kuhusu kazi za upigaji picha na haki za wasanii ambao wanapiga picha. Ni moja wa wasanii ambao wanafanya kazi muhimu sana kwenye taifa na wanafanya kazi nyingi sana kwenye taifa, lakini kuna changamoto ambazo wamekutana nazo, na hii sisi tumeipata baada ya kuanzisha vikao hivi vya wadau, tukakutana na wasanii wapiga picha, na moja ya shughuli ambayo tuliingia kama partner ilikuwa inaitwa Dar Photo Festival mwaka jana. Tukakutana na wapiga picha wengi, wakazungumza mambo mengi sana ambayo walipenda serikali iyafahamu na iyafanyie ufumbuzi. Swala la kwanza ambalo wao wapiga picha wamekutana nalo ni kuhusu wao kutambulika wapiga picha kama wasanii. Tunatambua tuna sheria ya sanaa namba 23 ya mwaka 1984. Sheria hii ya sanaa kwenye kifungu namba 2A kipengele cha 4 ya Kirumi kinatambua sanaa ya upigaji picha. Katika hizi sheria zote ambazo zime establish mamlaka zote, sheria inayo establish COSOTA, BASATA, Bodi ya Filamu, Baraza la Kiswahili, na hizi zote hazijamtambua mpiga picha kama mpiga picha, lakini sheria ya kimiliki imetambua kazi ya upiga picha. Kwa hiyo kinachotokea, wapiga picha wakienda kupiga picha wanajikuta wanatambuliwa kama waandishi wa habari.
Mm.
Wakati kuna wapiga picha ambao sio waandishi wa habari, wao ni wasanii pure, hawana kazi yoyote ya uandishi wa habari.
Mm.
Lakini kuna mkanganyiko unatokea tena kwenye kanuni za maadili ya waandishi wa habari, wamewatambua wapiga picha kama waandishi wa habari.
Mm.
Kwa sasa wakienda kupiga picha ambazo sio za habari, mfano picha za kitamaduni kwenye miji, kupiga miji ilivyo, kupiga picha za kwenye masoko, sehemu za umma zile, wanakutwa wanaulizwa vibali vya waandishi wa habari.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanapokuwa hawana vile vibali wanakutana na matatizo. Muda mwingine wananyang'anywa, muda mwingine wanakamatwa, kuna muda mwingine wanakuwa perceived kama hata watu ambao wanatishia hata usalama, wanapiga picha hazieleweki. No. Pia hawa wapiga picha, changamoto nyingine ambayo wamekutana nayo, kuachana na kutambuliwa wao kama ni wasanii, pia wamekutana na changamoto ya makatazo ya kupiga picha sehemu za umma. Mfano, ukienda kwenye mwendo kasi ukitoa kamera, yani pale inaweza ikavunjwa vunjwa. Ukienda sehemu zenye labda kwenye vivuko, lakini ukiuliza labda sheria gani inaongoza ili jambo upate. Kwa nini nisipige picha? Upate. Sasa wanakushindwa kuelewa kwamba ni sehemu gani ambayo natakiwa nipige picha, sehemu gani nisipige picha. Sasa changamoto kubwa imewakuta kwenye sehemu za umma hizi, kwenye mfano mwendo kasi, kwenye vivuko, kwenye katikati ya mji.